Akizungumza katika mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa Good Neighbor Michelle Parker ameshukuru taasisi ya Zanzibar Cable Television kwa kuwa tayari kutoa mafunzo na kuitaka taasisi ya KMEC kuwa tayari kushirikiana na Zanzibar Cable ili kujifunza mengi kuhusu taaluma ya habari.
Zanzibar Cable TV and ZPC or KMEC, they're not competitors. You have to cooperate together with, and then it means like Zanzibar becomes the maybe media center of your media education, maybe whatever. So once we have a very popular program, you will help each other. Well, this is what I believe, and then hopefully maybe this is the beginning of the first time of the workshop between Zanzibar Cable TV and for better education we can provide the Zanzibar the education system, and also because there are not only children but also adults and then vijana. There are a lot of sectors that they have to learn. Because once I go outside, the children and especially they're just playing in front of their house, and then the vijana, they are standing on the barabara.
Akiwasilisha mada kuhusu muundo wa uongozi wa redio, mkurugenzi msaidizi wa Zanzibar Cable ambaye pia ni meneja wa Hits FM Radio Hafidh Kasim amewasisitiza KMEC kuhusu umuhimu wa kuwa na mfumo mzuri wa uongozi ili kuijenga Elimu FM yenye tija kwa jamii ya Wazanzibari.
Masoko, kuna budget, kuna wafanyakazi, lakini pia cha msingi na cha muhimu ni kufuata sheria za serikali zinasemaje kuhusiana na uanzishwaji wa redio na uendeshaji wa redio. Kwa hivyo hicho kitu cha msingi sana, msije mkaona kwa sababu nyinyi elimu ni serikali na huku serikali, hapana. Lazima kuna sheria, ambapo Zanzibar sisi tuna sheria tunaita Zanzibar Broadcasting Commission, wanayo sheria yao, lakini pia mtafuata pengine sheria nyingine ambayo ni ya TCRA, Communication Authority.
Bi Sabrina Suleimani ni mkuu wa kituo cha KMEC, naye ameipongeza taasisi ya Zanzibar Cable Television kwa ushirikiano waliouonyesha na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza.
Kwa kweli sijui tutaielezea vipi hisia zetu KMEC particularly, na mimi niko hapa kwa niaba ya KMEC, jinsi tulivyoona imani mliokuwa nayo Zanzibar Cable kuwa na sisi na kuacha yote mkawa mnatusaidia, na mpaka leo mkawa nategemea mashirikiano haya yatakuwa yanaendelea mpaka hapo baadaye, na sie tunayathamini kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kweli KMEC hatuna background ya kufanya vipindi, si vya redio, sio vya television. Hapo zamani nyuma, wengi wetu mnaotuona hapa ni walimu. Kwa hivyo ni wengi wetu tuko katika sura hiyo hiyo, ni walimu, na tumekuwa turn to watu habari kwa sababu media center tuliokuwa nayo sisi ni educational media center, na ndio maana ikabidi tuingie katika habari moja kwa moja, kwa sababu sisi ndio walimu na ndio tunahusika na mambo ya education. Tunategemea utaalamu huo tutaupata kutoka kwenu, na tayari tunaona mwamko, mtazamo, imani kutoka kwenu ya kutuelekeza sie kufika huko ambako tunakotaka. Bila msaada wenu, naamini tutakuwa tunayumba yumba. Tunaweza tukafungua channel yetu Elimu FM itakayoitwa, lakini pengine tutashindwa kuielekeza vile ambavyo inavyotakiwa, mpaka watu waje watuambie ilikuwaje hawa, mbona wanafanya mambo kama hivi, hii ndio channel gani hii? Lakini tunaamini kwa kuwa tutakuwa nanyi, mtatusaidia kwa kadri inavyowezekana kufika huko tunapotaka kufika.
Mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kitaaluma katika fani ya habari na uongozi kwa KMEC yametolewa na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Zanzibar Cable Television.